Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi wa ujenzi wa ofisi ya halmashauri ulijengwa kwa lengo la kuwezesha watumishi wa halmashauri kutoa huduma bora kwa wananchi katika mazingira salama na mazuri, na hivyo kuongeza tija katika utendaji wa kazi. Mradi huu ulizinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa ndugu Charles Francis Kabeo tarehe 24 mwezi wa 4 2018. Mradi huu umetekelezwa kwa fedha za serikali kuu na mapato ya ndani kwa shilingi bilioni 1,431 milioni kwa mchanganuo ufuatao: fedha kutoka serikali kuu bilioni 1 milioni 150, mapato ya ndani ya halmashauri milioni 281. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima tunaomba utembelee jengo hili ambalo kwa sasa linatumika katika kutoa huduma kwa wananchi wa Kaliua.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukianza na ofisi ya Mheshimiwa Mkurugenzi ambayo tumekagua, kuna mambo ambayo tumeyabaini. Kitu cha kwanza, kuna bomba ambazo zimetumika ni bomba class A kama ambavyo mnaona, hii ni bomba class A, na kawaida serikali haijaelekeza kwamba kwenye majengo yetu kama haya zitumike bomba class C, class A. Serikali imeelekeza bomba ambazo zinatakiwa kutumika ni class B au C. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kutokana na ambayo tumeona kwenye ofisi ya Mheshimiwa Mkurugenzi, mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zinaagiza kwamba bomba class A zote zitolewe. Baada ya wiki mbili tupate majawabu, tuone mafundi wakiwa site wanaondoa class A na wanaweka class B au C. Lakini sambamba na hilo, tumeona kwamba kuna gata ambazo zimewekwa juu kwa ajili ya uvunaji wa maji. Kuna mashimo ambayo yamewekwa chini kuweza kuvunia maji hayo, lakini kwa kweli tulivyoangalia kwenye yale mashimo hayajafunikwa, kwa maana kwamba hayajazibwa pale juu. Hali ya mle ndani wewe mwenyewe umejionea kwamba mna viluilui, mazalia ya mbu yameshaanza kuonekana, mna vidudu mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tunaomba kwamba uchafu wote ambao upo kwenye yale mashimo ya kuvunia maji, mashimo yale yasafishwe na utafute utaratibu mzuri maalumu wa kuweza kuyafunika yale mashimo. Nalo pia baada ya wiki mbili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba tupate majawabu kuhusu urekebishaji wa maagizo ambayo tumeyatoa. Lakini pia tukirudi kwenye jengo letu la ukumbi wa halmashauri, tumeona kwamba kwenye vyoo hakuna chemba, kuna bomba tu ambazo zimeunganishwa moja kwa moja kwenda kwenye shimo, na utaratibu unaelekeza kwamba kwa kila kile choo kuwe kuna tundu ya chemba yake, kwa maana ya kwamba kuna chemba tatu zinatakiwa zijengwe, lakini pale hazikujengwa. Kwa vizuri zaidi fundi akachukua jitihada za makusudi, yani hii tukiondoka, yani kesho aanze kufanya kazi, haina haja ya wiki mbili. Kesho afanye kazi kuhakikisha kwamba chemba zinajengwa ili ubora na uimara wa jengo hili uendelee kudumu. Tupate majawabu kwa picha, tuone kwamba kweli haya maelekezo yanafanyiwa kazi. Lakini sambamba na hilo, nipende kuchukua fursa hii sana kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutoa fedha nyingi sana kuhakikisha majengo haya yanakamilika kwa wakati. Kama ambavyo tunajionea, majengo ni mazuri, yanang'ara, yako imara. Kwa hiyo na sisi watumishi basi tulipe fadhila na hisani za Mheshimiwa Rais. Tutamlipaje? Kwa kufanya kazi kwa bidii bila kuchoka, kufanya kazi kwa uadilifu, kufanya kazi kwa uaminifu, kufika kazini kwa wakati na kuondoka kwa wakati. Isifike sehemu kwenye sehemu zetu za kazi tukaweka makundi. Sote tushirikiane kuwa kitu kimoja, kwa sababu sisi sote tunamsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kujenga mustakabali mzuri wa taifa letu.